Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Wananchi Yanga ambapo wameifunga safari yao kuelekea huko mkoani Tanga kwenda kuikabili timu ya Coastal Union wamepatwa na pigo kubwa kubwa kabisa sana katika klabu hii ya wananchi Yanga. Watu wanaojihusisha na kazi ya ulinzi watatu wa kampuni ya Semika Security Company iliyopo wilayani Geita wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumpiga rungu na kumuua mfanyabiashara na shabiki maarufu wa Yanga Alex Mayaya mwenye umri wa miaka 40 baada ya kumuhisi ni mwizi usiku wa Novemba tarehe 5 mwaka 2023. Hata hivyo, kamanda wa jeshi la polisi la mkoa wa Geita Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo, huku akisema chanzo ni walinzi hao kujichukulia sheria mkononi. Nitaenda kunukuu maneno yaliyoandikwa. Baada ya ushindi ule wa Yanga, Alex alishangilia kupita kiasi na akanywa pombe za kupita kiasi, kisha akaenda kwenye duka lake lililopo eneo la Kilimahewa Katoro, wilaya ya Geita, na akafungua hilo duka na akatoa matairi mawili ya pikipiki. Huyu mfanyabiashara alikuwa anauza vifaa vya pikipiki. Kwa bahati mbaya duka lake lile linaendeshwa na kijana wake, kwa hiyo wale walinzi hawamfahamu vizuri, wakahisi ni mwizi. Kwa hiyo baada ya kuhisi ni mwizi, walimkamata, walimshambulia kwa kumpiga na lungu. Baada ya kumpiga kipigo mfanyabiashara huyo, walinzi hawakumpeleka kituo cha polisi, walikaa naye mpaka asubuhi kulipokucha, huku hali yake ikiwa mbaya na kupelekea umauti wake. Baada ya kumfikisha hospitali kwa matibabu zaidi, kumbe alikuwa ameshakwisha kufariki. Hili ni pigo kubwa sana kwa upande wa klabu ya Yanga, kwa sababu licha kwamba Yanga wamepata ushindi mkubwa sana katika mechi ya dabi ya Kariakoo, ambapo tunaona Yanga walishangilia ushindi wa nguvu kwa kuwazibu wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club kichapo cha magoli 5-1. Kumbe kuna mashabiki wengine wa Yanga walikuwa mikoani huku wakifurahia, wakiendelea kufuatilia kabumbu hiyo na burudani ilizidi kuwa nzuri. Hatimaye wengine wakaendelea kuburudika kwa kunywa vinywaji mbalimbali, na hata huyu shabiki ambaye amepoteza maisha ni baada ya ushindi mkubwa ambao wananchi Yanga waliupata kwa kushinda mabao 5-1. Yeye alikwenda akazinywa bia nyingi kweli kweli na hatimaye akalewa, na baada ya kuonekana akiwa mtaani ndio hivyo ikapelekewa yeye kupigwa virungu vya nguvu na walinzi, huku wakizani kwamba yeye ni mwizi. Furaha kubwa iliyokuwa kwa upande wa Yanga, lakini imeleta tena msiba mkubwa kwa upande wa mashabiki wa Young African kutokana na ushindi mkubwa waliopata siku hiyo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Hata wahenga walinena, wewe ukilia kumbuka mwenzako anacheka. Hasa ilikuwa ni furaha kubwa, lakini hatimaye imepelekea mauti. Leo wananchi Young African watakuwa dimbani huko katika viwanja vya Mkwakwani mkoani Tanga kuikabili timu ya Coastal Union. Licha kwamba watakuwa na furaha kwa ajili ya kujiandaa kuikabili timu hii, lakini pia wana majonzi kwa kumpoteza shabiki kinda kinda wa klabu ya Young African ambaye ameweza kupoteza maisha kwa kupigwa virungu huku wakizania kwamba yeye ni mwizi. Kwa hiyo wamemuua kwa kujichukulia sheria mkononi. Hili ni kosa kubwa ambalo wamelifanya. Shabiki huyu kinda kinda wa Young African ameyapoteza maisha yake kutokana na kunywa na kwenda mtaani ambapo wameweza kumuua kutokana na yeye alikuwa hajulikani, walikuwa hawamjui, ni kwa sababu walihisi kwamba ni mwizi. Hatimaye amepoteza maisha shabiki kinda kinda wa Young African. Klabu ya Yanga inazidi kufanya vizuri sana mpaka sasa katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, na sio Tanzania tu, hata kwenye upande wa mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika bado wananchi bado wanazidi kufanya vizuri na wamepangwa na timu katika kundi lao watakutana na Al Ahly. Kwa hiyo bado wanazidi kufanya vizuri, lakini licha ya kufanya vizuri, na ndivyo matukio yanavyozidi kutokea, ndo kama hivi shabiki wao kinda kinda anayependa sana klabu ya Yanga amepoteza maisha huku akishutukiwa kwamba yeye ni mwizi, ameyapoteza maisha yake. Leo wananchi, ngoja tuone itakuwaje, licha kwamba wana majonzi kwa kumpoteza shabiki yao, lakini ngoja tuone leo itakuwaje. Je, wao dhidi ya Coastal Union watashinda kweli mbele ya wagosi wa kaya hawa au watapoteza? Ngoja tuone kama wataendelea na mwendo wao ule ule wa 5-5 au kama watapoteza. Ngoja tuone itakuwaje. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe, nikusihi tuendelee kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza.
Kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Rangu jina naitwa Official Samu na hii ni Sam Media Online TV.